Ushirikiano kwa pamoja na kujitahidi sana kupinga huu unyanyasaji.
Ndio, pale.
Huu tunasema ni unyanyasaji mahali pa kazi, na ni vitu ambavyo kimsingi katika sheria zetu za nchi za kazi haziruhusu huu utaratibu wa sampuli hii. Lakini vile vile si kwamba tunazungumzia kwa Imperial tu, tunazungumzia kwa madereva wa nchi yetu. Watu wote madereva wajitahidi sana kushikamana na kwa pamoja na kuhakikisha tunakataa huu ukatili wa kikazi na ubaguzi kati yetu na waajiri wetu. Sisi tunawapenda waajiri wetu na tunapenda serikali yetu, tunapenda tuwe pamoja, tuweze kushirikiana kwa pamoja. Kwa hivyo natoa wito huo kwa madereva nchi nzima, tuwe pamoja na tushirikiane. Yangu ni hayo.
Asante sana. Bwana Maila, na nini unasema, nini tufanye kama chama, nini sasa tupe neno?
Mimi naomba kama chama mfuatilie, madereva wengi sana wananyanyasika na makampuni, haki zao hawazipati za msingi, kama hivyo NSSF, huduma ya afya hakuna. Na kama hivi kampuni ikishaona dereva kapata matatizo tu, basi wanakuwa na wanaachana naye, na wao wanamwacha tena, anakuwa anateseka. Kwa hiyo tunaomba kama chama tufuatilie sisi madereva ambao tunapata matatizo kama hivyo, ndugu yangu, tupate haki zetu, tupate haki zetu ili tupate kujikimu kimaisha jamani. Langu ni hilo tu.
Hawa ni baadhi ya madereva, takriban madereva milioni 2. Baadhi ya madereva ambao tunawashuhudia. Madereva wangapi ambao taarifa zao hazifiki? Madereva wangapi, viongozi wangu, ambao hawana mtu ambaye anafuatilia, wanaugua, wanakufa majumbani kwao bila kutambua kama huyu ni nani. Ndugu zangu, dereva ni mtu muhimu sana katika nchi hii. Dereva ni mtu muhimu sana katika duniani kote unakokwenda. Dereva and best, dereva ni number one. Sasa tutambue umuhimu wa dereva. Kama unashindwa kutambua umuhimu wa dereva, basi pia biashara yako unaenda kuiweka hatarini, kwa sababu bila dereva hauwezi kumove. Bila dereva HR hawezi kuendesha gari, HR wa kampuni hawezi kuendesha gari. Kwa mimi kama mwenyekiti, mimi mwenyekiti wa chama cha madereva nasema hivi, jambo hili tumechoka kusikia, tumechoka kusikia masikioni mwetu kuona madereva nchi wananyanyasika. Kwanza mshahara ni kiduchu, hicho kiduchu chenyewe hakilipwi kwa wakati. Madereva wangapi ambao taarifa zao hatuna? Wangapi wanateketea? Wangapi wanaugua majumbani kwao, hatuna taarifa zao? Kwa chombo hiki tunahitaji kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunavumbua hizi changamoto za madereva walioko majumbani kama hivi. Huyu ni dereva mpaka sasa yuko kazini, mpaka sasa anahesabika ni mfanyakazi, lakini kampuni yake haijawahi kuja hata kufika nyumbani kumtembelea dereva ambaye anazalisha, ambaye anabeba dhamana kubwa, gari lenyewe kulisafirisha na mzigo ule zaidi ya B moja mzigo unaobebwa, lakini udereva huyu anachukuliwa mtu wa kawaida. Nitoe wito sana kwa madereva, tushikamaneni, lakini nitoe wito kwa serikali. Serikali tunaomba sana jambo hili mliingilie kati. Hatutakubali kuona madereva wetu wananyanyasika. Tutakubali kuona dereva wa nchi hii anachukuliwa mtu wa kawaida.
Sahihi kabisa. Ndugu dereva, eti hapo baada ya kutoa taarifa kwenye kampuni, maanake kampuni haijihusishi na jambo lolote kuhusu matibabu yako.
Sijakuelewa hapo.
Kampuni ishajihusu matibabu yoyote
Kampuni inajihusisha na matibabu ya aina yoyote kuhusu wewe?
Kampuni mimi imejihusisha nilivyokuwa Kongo, basi walivyonilipia tu ada ya kule basi.
kule tu Kongo.
Huko wamejitoa kabisa.
Sijaona nini tena jambo lolote ambalo wananifuatilia mimi, hakuna.
Okay.
Na hakuna mtu yoyote kutoka ofisini ukiachilia mbali madereva ambao wanakufahamu ndio ndugu zako waliwahi kuja hapa kama viongozi wa ofisi HR na uongozi mwingine?
Hakuna, hakuna kitu kama hicho.
Hakuna.
Hello.